Maandiko yanasema katika Luka 11:49 hadi 54, anasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa kwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili na hata damu ya Zekaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itakuwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, ole wenu enyi wanasheria. Mstari wa 53 anasema, alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumzonga vibaya na kumchokoza kwa maswali. Mstari wa 54 na wa mwisho anasema, wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake, ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa mambo ya msingi Yesu hapa, pamoja na ameongelea habari za damu, lakini anasema kuna watu mnapata shida leo, mnafuatiliwa leo, lakini ni kwa sababu ya damu ambayo mnadaiwa, damu ambayo inawadai. Nataka nikwambie hivi sasa, damu ya kudaiwa maana yake nini? Biblia inasema hawa watu wenzetu walikuwa na deni kwa ajili ya damu za deni ambazo wanadaiwa. Damu aliyokuwa wanadaiwa, Biblia inasema ni damu ya Habili. Damu hii ya Habili aliuawa na ndugu yake. Fikiria, kwa nini si tudaiwe? Ni kwa sababu hii damu ilimwagika kwenye ardhi. Damu inayomwagika kwenye ardhi, sisi tunakuwa tunadaiwa moja kwa moja, kwa sababu ardhi inakuwa ina madai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madeni ya damu, kwa mfano, mtu anapotambika, mtu anapokuwa kwa mfano ametambika au amekunywa damu au amefanya mauaji au mtu amefanya ibada za kimila, ibada za namna mbalimbali, mfano ametoa mimba, hiyo damu inakuwa deni. Mfano yani amefanya makafara mbalimbali, yani kuna vitu mbalimbali, mtu anajiua, anajiua kwa sumu, anajiua kwa namna yoyote tu ile. Biblia inasema hiyo damu itatakwa. Sasa acha nikutolee mifano mmoja au miwili. Samueli wa pili 21 mstari 7 tu ya awali. Maandiko yanasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, naye Daudi akamtafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yeye damu, kwa kuwa aliua hao wa Gibeoni. Ndipo mfalme aliwaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalia ya Waamori na wana wa Israeli. Maandiko yanasema akatafuta kuwaua katika juhudi yake. Mstari wa 3 anasema, basi Daudi akamwambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho nipate kukubalika mbele za Bwana? Sasa nao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyempoteza na kufanya shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tuwatundike mbele za Bwana katika Gibeoni na katika mlima wa Bwana. Na mfalme akasema, nitawatoa, lakini mwana wa Yonathani mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana, kwa ajili ya kiapo cha Bwana. Kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu nilikuwa nataka uweze kukifahamu. Maandiko yanasema hivi, mtu anayeitwa Daudi ameteseka na njaa miaka 3. Sasa akajiuliza, kwa nini nateseka na njaa? Nifanye nini ili angalau njaa iondoke?
Maandiko yanasema akaambiwa huyu mtu aliyefanya kusababisha njaa anaitwa Sauli. Sema Sauli. Sauli. Sema Sauli. Sauli. Maandiko yanasema aliyesababisha njaa anaitwa nani? Sauli. Na kwa sababu anaitwa Sauli, maandiko yanasema hawa Wagibeoni wakaomba, akasema sikiliza, si unataka njaa iishe? Sisi tuna jambo moja, nenda kalete watoto wake 7 waje hapa, alafu na mke wake. Maandiko yanasema Sauli aliua, alitengeneza deni ya damu. Sasa Daudi anataka njaa iishe, gharama yake Wagibeoni wanasema kalete watoto 7. Sasa maandiko yanasema mzee Sauli alikuwa na wanawake wengi sana. Mbiu ikapigwa, wake wote wa Sauli wakapangwa pale, watoto wote wa Sauli wakapangwa pale. Lakini moja ya vitu ambavyo nimepata navyo shida, maandiko yanasema wake wa Sauli waliojipanga pale kati ya watano wangapi waliochaguliwa ni wake hawa wawili. Na katika wake wawili maandiko yanasema mke mmoja akaambiwa watolewe watoto 5, mke mwingine watolewe watoto 2. Alafu kwenye nyumba nyingine Daudi akasema hao msiguse. Hao walikuwa wanasaidia mimi utumishi wangu, kina Jonathan waliingia agano na walikuwa wanatoa sadaka, huko msiguse. Wakasema na sisi huko hatugusi. Kinachotakiwa hapo na kinachodaiwa ni damu wanayodaiwa kwenye ardhi. Okay. Mama yako alipoenda kwa mganga, alipotoa mimba, wewe unadaiwa kupitia mimba. Kwa hiyo iko damu ambayo inakudai. Wakati ambapo walifanya makafara kwa uchawi, kwa uganga, iko damu ambayo inasababisha wewe udaiwe. Inasababisha wewe ufanye nini? Udaiwe kwenye ardhi. Okay. Alipotamka kwa vinywa vyake, maandiko yanasema, umeona pale tumeanza na Yesu, anasema hawa wanadaiwa damu ya mtu anaitwa nani? Habili. Maandiko yanasema Yesu alipomaliza kuongea, wakasema tumtege neno lake litoke kinywani mwake ili tulete ghasia. Maneno yako kila unapoongea, kila unachotamka, lazima uangalie. Kuna vitu ambavyo nimekuambia, habari ya midomo, habari ya kinywa, habari ya wewe unachotamka ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Moja ya vitu unatakiwa ufanyie kazi ni mambo unayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kingine tena juu habari ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona madhara ya kwanza hapa, imekuja njaa, lakini imesababishwa na deni la damu. Haleluya. Sasa niende haraka kidogo. Damu hiyo hiyo inaweza ikasababisha unajisi kwenye ardhi. Damu hiyo hiyo inaweza kusababisha unajisi kwenye nini? Kwenye ardhi. Hesabu 35 mstari wa 33 miwili na 34. Maandiko yanasema hivi: hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwaka, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Kwa kuwa damu huitia nchi nini? Kwa kinachotia nchi ni nini? Endapo tumeenda kwa wachawi, endapo tumeenda kwa waganga, tukabeba damu, tukaiachilia kwenye ardhi, tumenajisi nyumba zetu, tumenajisi mazingira ya kwetu, tumenajisi kila tulicho nacho. Nataka nikwambie, ni muhimu sana ujihadhari na damu. Damu yoyote tu. Unaweza ukasema mbona nafanya tu, hakuna anayeona. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 16 hadi wa 18 pale pale. Hesabu 35, Hesabu 35, 16 na 18. Anasema, au kama mlipiga chombo cha mti kilichokuwa mkononi mwako, ambacho kwa hicho yamkini mtu kufa naye akafa, ni muuaji huyo. Muuaji lazima atauawa. Mstari ule anasema, ngoja nirudie tena, nianze ni 16. Lakini kama mlimpiga kwa chombo cha chuma akafa, muuaji huyo hakika yake atauawa. Na kama alimpiga kwa jiwe lililokuwa mkononi mwake naye akafa, yeye muuaji huyo aliyempiga kwa chombo cha mti kilichoko mkononi mwake, ambacho kwa hicho yamkini mtu Kufa naye akafa muuaji huyo, muuaji lazima atauawa. Sasa hapa unaona kitu gani? Amesema mambo mawili. Umetumia jiwe mzee Po, umetumia nyundo, umetumia chochote, umeua mtu. Anasema kuna ghadhabu, kuna deni. Ni mara ngapi baba zetu walipologa watu? Kwa nini hatujaingia kwenye kuitaka damu ya Yesu ili ituondolee hatia? Ni mara ngapi tumejilaani au kulaani kwa kutumia vitu vyetu? Maandiko yanasema kwa njia ya damu katika Hesabu 22:1 hadi 15 pale mtu anapata, anakuwa anaingia kwenye kusingiziwa, anaingia kwenye kulaaniwa. Akienda mahala akiomba kazi anaambiwa labda wafanye mapenzi kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya damu ambayo inamdai. Kwa hiyo kuna watu wanadaiwa kupitia maneno. Sema ninakataa kila maneno yanayonidai. Sema ninakataa kila maneno yanayonidai kwa jina la Yesu.